Yangu tulikuwa tunashauriana mambo mengi sana, hususa kwenye mipango mikakati ambayo inahusu ajenda muhimu za kimaendeleo, maendeleo ya maisha binafsi.
Yes, yeah.
Mm.
Eh,
Lakini alichokifanya akikutana na ma BFF wake sasa wengine, mimi si BFF wake, yeye
Eh.
ndio.
naye sasa anaye BFF wengine,
Anao wengine ndo tulivyo. Mhm.
anamwaga ubuyu kwamba
Mm.
Aha, yani anazungumza kile ambacho
jamaa, mimi nilimwambia yani nazungumza kwamba mwanangu, unajua
mmezungumza wawili.
Kuna moja mbili tatu.
zile lugha za kishikaji, kuna moja mbili tatu, labda kuna endorsement, kuna
Mm.
Mm.
engo yangu hii,
Ndio, kuna chimbo. Okay.
unanishauri vipi? Unaona nikijiposition katika namna gani hapa kwenye huu mfumo nitakaa vizuri, nitapata maokoto?
Mm.
Ananipa maelekezo kama mtu ambaye amenitangulia kiumri, lakini pia kuna masuala fulani fulani hivi ame experience kuliko mimi.
Yes, yeah. Okay.
Lakini baadaye sasa unakuta story ile naisikia pembeni, najiuliza hii story vipi?
Vipi? Wakati ulizungumza wawili?
Alikuwa tulizungumza.
Tulizungumza wawili. Sasa hawa ma BFF muda mwingine wanamwaga mchele kwenye kuku wengi.
Mm.
Okay.
Sasa mimi alinikuta na sikupendezwa na kile kitu, na actually nilimwambia hili swala haukupaswa kuliratibu namna hii.
Mm. Mm.
Hii ilikuwa ni ajenda ambayo ilikuwa inanihusu mimi na wewe kama ma BFF, unishauri.
Mimi na wewe.
Sasa unapokwenda kudiscuss endorsement zangu pembeni, unajenga picha gani ndugu yangu?
Eh.
Watu waniataki eh? Au watu waone kwamba mimi nina michongo
Au vipi? Au unamaanisha nini?
kwenye kuniataki?
Mm. Maana hukumuelewa bado.
Sikumuelewa, unamaanisha watu wanishambulie au watu waone mimi nina michongo?
Yes, yeah.
Yaani unamaanisha nini?
Okay.
Kwa siku, lakini kimsingi sio kwamba nilikuwa na michongo, nilikuwa natafuta mazingira ya kuipata michongo.
Ndio. Mm. Ya kuipata michongo.
Si unajua maisha ni michongo eh?
Yes, yeah.
Ni kweli?
Nakwambia connection.
Mm.
Maisha is connection.
Connection.
Eti maisha is connection.
Maisha.
Eh.
Sasa wengine pia muda huo wanajiandaa kutuambia ma BFF wao waliofanya. Sasa hebu tupe story. Wewe ulikutana na nini?
Mimi kwa upande wangu nilishakuwa na BFF moja, yani nikasi huyo alikuwa na uelevu kubwa kabisa.
BFF. Wa herufi kubwa au herufi ndogo? Herufi kubwa.
Mhm. Ile nilimwamini sana, nikaa namshirikisha baadhi ya siri zangu, vitu vyangu, tunafanya naye vizuri, tunaishi vizuri, lakini the same, kuna siku tuligombana.
Okay.
Kwenye ugomvi wetu sasa, akatoka nje akaanza kupiga kelele, akaanza kuita majirani.
Okay.
Yani tumegombana ndani, akatoka nje akaanza kupita, yani kapiga kelele kweli, kaita majirani, bwana, moja mbili tatu, moja mbili tatu, watu wakaja kaa kuna mkutano.
Bwana.
Yani ishu ni ya ndani, akaitoa nje, akaona haitoshi, akaenda hadi ofisini kwake.
Bwana. Yaani akaigeuza kama press conference ikawekwa wazi.
Mhm. Akaenda ofisini kwake kule asubuhi, kaenda kanuna, anamfuata kila mtu, unajua moja mbili tatu, nimegombana na shemeji yako, moja mbili tatu. Yani akahakikisha kila mtu amefahamu ugomvi tuliogombana. Alafu nilichokifanya hakutegemea, sikumjibu, sikum.